And your move.
Thank you, Lord.
Thank you because you are God this morning.
Thank you, Jesus.
Thank you because you are God by your side.
Yes.
Thank you, Father, because you are going to speak to us.
Yes.
Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo.
Asante.
Asante kwa ajili ya uweza wako, na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kusema amen.
Asante Yesu.
Tunaweza tukatafuta mahali pazuri tukapumzika kidogo tu, na Yesu atakubariki sana. 3:15. Tuna imani ya kwamba ni kama hakuna mtu atakuja kesha saa hii, si ndio? Saa 6 na 23 ni kama hakuna mtu atakuja kesha. Kwa hivyo tunaomba security. Murkomen. Saa hii hatuna mtu tunangojea. Ufunuo 3:15. Ufunuo Yohana, Revelation chapter number 3 verse 15. Na yajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una ufungufungu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Tusome Waebrania, sio Waebrania, Romans, Warumi. Romans chapter 8 verse 19. Warumi 8:19. Warumi 8:19. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo tumekuja hapa. Unajua kuna masaa inafika, masaa kama yale tuko masaa katika kipindi ambacho tuko, kisasi ambacho tumefika, sio kisasi cha Mkristo kukua neutral. Mkristo akae mahali katikati. Ni masaa magumu sana, ni kipindi kigumu sana ambacho Mkristo ambaye atakuwa neutral. Hutaki kuwa moto, unataka kuwa pungupungu. Ninaona kwamba hautatoboa, hautaweza kusimama. Mkristo ambaye hauna msimamo, Mkristo ambaye alikuwa Mkristian cannot defeat a full-time demons. Shetani kila masaa ako vita 24 hours. Huwa haendi Christmas, haendi sikukuu na achokangi. Na Mkristo ambaye ni part time, Mkristo ambaye ni lukewarm, ambaye hayuko tayari hawezi akapambana. Warumi, Ufunuo wa Yohana unatuambia ya kwamba na yajua matendo yako. Mungu na Roho wa Mungu anaongea na Wakristo na kanisa ambalo bado halijaamua kufanya ibada. Kuna mahali haujaamua kuamuka. Na maandiko yanaendelea kutuambia Romans chapter 8 verse 19 ya kwamba vizazi, viumbe vinangojea kuona kufunuliwa, the manifestation of the sons of God. Kuna watu wanaitwa sons of God, kuna watu wa Mungu na kuna wana wa Mungu. Yohana inasema kwamba waliompokea Kristo walipewa power and authority, nguvu na uwezo wa kuitwa wana wa Mungu asubuhi ya leo. Na ukisoma Marko 16 inasema tumepewa nguvu na mamlaka ya kukanyaga nguvu inge, nyoka zote, nguvu za giza. Tumepewa nguvu na mamlaka hizi zimepewa wana wa Mungu peke yake. Tunaangalia maandiko Romans yanatuambia, Paulo anaongea anasema ulimwengu unatazamia ukaone wana wa Mungu wakifunuliwa. Men who will carry power. Wana wa Mungu ambaye watakuwa serious. Wana wa Mungu ambaye watasema hawatalala. Watasema pale kwenu utokee, useme pale kwetu watu lazima waone Mungu, lazima waokoke, lazima waendelee vizuri. Hao watu wanakungojea pale kwenu. Kuna watu wanangojea Mungu akaonekane pale kwenu. Watu wanangojea, wale watu hawajaokoka wanatungojea wakaone tukiwaonesha Mungu, na ni watu ambao wataamua. Yohana maandiko yanasema I know your works, najua matendo yako ya kwamba hutaki kumean business, hutaki kumaanisha. We are given power and authority, tumepewa nguvu na mamlaka tukanyange nguvu Za giza tukatawale dunia, lakini bado haujakuwa serious, bado hauna nguvu, bado wewe ni lukewarm Christian, bado kuna mambo haujaamua. Unasema utaomba kesho, unasema utafunga kesho, unasema nitaingia mwezi wa pili, nitaingia kuanzia Monday. This is the time to pray. Haya ndiyo masaa unaweza ukaomba. You can pray, unaweza ukaomba na yajua matendo yako. Mungu anatafuta watu ambao wataamuka from their sleep, wataamuka kutoka kwa udhaifu wao, wataamuka ili wakapate kuonesha, ili tukaoneshe ulimwengu, ili ulimwengu unatarajia wakaone the manifestation, wakaone wana wa Mungu. Watu wote ni wa Mungu, lakini they are sons of God. Sons of God, wana wa Mungu wanajulikana na nini? Wanajulikana for signs and wonders. Sisi ambao ni wana wa Mungu tunajulikana kwa ishara na miujiza. Sisi ni watu ambao tunabeba ishara na miujiza. Sisi ni watu ambao tukikanyanga mahali, nguvu za giza zinatulia, nguvu za mapepo zinatulia. Kwa nini shetani ametawala dunia? Kwa nini shetani ametawala pale kwenu? Why witches? Kwa nini mapepo bado yametake cover? Kwa sababu mimi na wewe matendo yetu, hatutaki kuwa moto, hatutaki kuwa baridi, tunataka kuwa neutral. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu wanaendesha magari, wanaendesha pikipiki pale kwa ngea, kuna mahali kunaitwa drive, drive, reverse. Kuna mahali kunaandikwa N, neutral. Hiyo gari unafika mahali kwa mteremko, haina gia, haina chochote, lakini inaenda tu. Kuna Wakristo ambao wako kama hao, Wakristo ambao wanataka kukaa in a neutral mood. Unataka kufika mahali kuna neutral mood, kuna anga ambazo hautapenya uingie ndani, kuna mahali na viwango ambavyo hautaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo ambayo haututafanya wapendwa, kama tutakuwa na wokovu ambao ni wa kukaa katika neutral, ni wa kukaa mahali kwa mteremko. Wewe unataka ngia zote siondolewe, wewe uteremke. Yesu anasema wewe unajua matendo yako, ya kwamba hauna moto, ya kwamba hauna baridi pia. Sijui kama umewahi ona mtu ambaye shetani hawezi akamtumia na Mungu pia hawezi akamtumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtu ako pale. Leo nilikuwa nasikia, nilikutana na jamaa mwingine akaanza kuniandikia vile shida ziko mingi. Na anajua ni pasta, akaniambia wewe pasta, endelea kukaa. Mapasta wenzako wanaenda wanachukua majini, wanasafari wako na magari. Pasta, huwezi endesha gari hivi hivi kama huna majini. Nikawa namwangalia nacheka. Nikamuuliza hiyo majini ukaiona utaichukua? Nikamwambia akaniambia nitaichukua. Nikamuuliza uko tayari upeane bibi yako na watoto? Akasema si bibi yako anakufa, anaweza akakufa. Kwani kufa ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tumeitwa sisi wale watu umeokoka. Maandiko yanatuambia tusiwe kabaridi na tusiwe na kamoto kidogo. Ile kitu inaitwa, unaonaga kitu kinaitwa warm. Mtu anaingia kwa hoteli anaambiwa kuna chapati, kuna maandazi. Anauliza iko na moto? Anaambiwa sama warm. Mkristo ambaye ako na warm, ako na kajoto kidogo, kuna anga huwezi ukaingia, kuna mambo huwezi ukayafanya ya kishetani, kuna anga, kuna mapepo huwezi ukachallenge. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka story moja, pastor mmoja alikuwa anahubiri, akasema walikutana mahali katika nyumba kama hii hall, wakawa wanaomba, wakaomba, they worship, wakafanya ibada. Walipokuwa wanaomba wakaomba, paa la mabati kama hili katoboka, pa. Mama moja akakanyanga na akastuka, akasema sorry, I was not coming to you. Akasema sorry, sikuwa nakuja kwenu. Akaulizwa na unatokea wapi? Akasema mimi ni mwanga. Mwanga ni wale watu wa kupaa. Kama saa hii usiku wanakalia uteo na wanaenda zao. Hawataki passport. Hata Trump akataa na Marekani, mwanga anaweza akaingia Washington. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ule mama alipokanyanga akasema I'm very sorry. Kwa sababu gani? Akasema nilikuwa naenda mahali fulani, kuna nchi nimetumwa kwenda kufanya operation, na katika safari zangu za angani, yale maombi mumeomba hapa, kukakuwa na blockage, kukakuwa na jamming, sikuweza kupenya, ikabidi ni land by mistake. So I'm sorry, sikuja kuwaroga.
Ule mama ilibidi aombewe, na wakati alikuwa anahojiwa anaambiwa aokoke, akasema, akaambiwa unataka kuokoka, akasema over my dead body. Kwetu hatuokokangi. Akaulizwa wapi? Akaulizwa kuzimu huwa hatuokokangi. Bwana Yesu asifiwe sana. Namaanisha nini? Namaanisha kuna maombi, kuna ibada ambazo tunaweza tukafanya, kuna maisha Mkristo ambao unaweza ukaishi, mambo fulani akakutatisha na umeokoka. Ndiyo, kuna umuhimu ya Mkristo ukuwe baridi ama ukuwe na moto. Usikubali kukaa katika neutral. Wewe uko pale katikati, you will be a victim. Utakuwa mtu ambaye ni wa kuteswa. Kizungu tunaita vulnerable, yaani kitu yoyote yule mtu anakuanga, mtu akiwa na ukimwi, kwa sababu kwa nini mtu ambaye ako na ukimwi anaweza akauliwa na kukohoa, akakohoa kutoka asubuhi, akakohoa na akafa, akaharisha akafa, akauma na kitu akafa, kwa sababu zile viini vya kuzuia magonjwa, ukimwi ukiingia huwa inaua kabisa. Sasa ule mwili kitu kidogo kikiingia tu anadhoofika. Mkristo ambaye ameamua kukaa neutral, kitu kidogo kinamvunja moyo, kitu kidogo ameanza kulia, kitu kidogo anaanza kumwambia Mungu ajidhihirishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua nimekuja kujua Wakristo kwa sababu we don't want to be serious. Mkristo ataishi maisha yake ya kukaa baridi na moto ya neutral. Masaa ya vita ikifika, mtu anaanza kuomba Mungu, God, I pray that you may reveal yourself. Mungu jidhihirishe. Ninakwambia asubuhi ya leo kuna masaa yanafika, Mungu astahili kujidhihirisha. He will remain God. Hakuna siku Mungu atabadilika kwa sababu uko kwa shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa yani viumbe vinangojea vikaone our manifestation, vikaone yani pale kwenu nyumbani mambo yametokea mabaya, watu wako pale wako na taharuki, wewe utokee pale waambie ya kwamba watulie, hakuna kitu kinaenda kuharibika. Lakini watu wakianza kulia pale kwenu nyumbani na wewe umeokoka, unawaunga mkono mwanze kulia. Watu wa kwenu nyumbani wanakungojea ukatokee na majibu, sio kilio. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi wale watu ambao tumeokoka tunaruhusiwa kulia peke yetu. Kama sasa tunaomba, unapiga magoti unalia, lakini ukiwa kwa watu ambao wako kwa shida, hatustahili kulia, tunastahili kuambia there is a God in heaven.
Amen.
Tuwaoneshe Mungu ambaye tunabeba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
We cry in a secret, but when we come in a public, we manifest power. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusiwe na vunguvungu, tusiwe watu ambao tuko neutral. Neutral Christianity ni watu ambao ni victims. Tumeona hata pastors, hata preachers ambao wanaamua kukaa neutral ni watu ambao wanapingwa na shetani, wanarogwa, wanaweza wakarogeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama umewahi jua muokovu hawezi akarogwa, hawezi akarogeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Wakristo tunarogwa na tunakufa, tunapingwa? Wewe umeanza biashara yako imerogwa na inafilisika. Ni kwa sababu wewe uko katika neutral. You are in a neutral zone. Na mtu ambaye ako katikati hawezi akafaulu, anakuwa ni chakula ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maandiko iko Zaburi inasema, ole wenu mnayekula watu wangu kama mikate. Unajua kuna watu ambao kuna category ambao inaitwa lukewarm Christians, wanakaa tu mahali, mapepo, wachawi wanawakula kama mikate. Kama vile unachukua mkate unakula. Kama ile masaa ikifika tukunywe chai, uanze kukula mkate, kuna watu wanaliwa na mapepo namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Wewe umeamua kuwa lukewarm. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ndugu mwingine ambaye alikuwa anahubiri, wale wahubiri wa ndugu wa kuhubiri sokoni, alikuwa anahubiri, anaingia ndani ya basi, ikiingia kama pale Mwembe Tayari anaingia, anahubiri. Sio wale wahubiri wote wa barabarani ni wakora, kuna genuine. Asubuhi ya leo nataka nikutie nguvu. Na nataka nikwambie siku ya leo, chagua wokovu. Unajua ni kwa sababu gani? Kuna watu ambao wanapingwa na shetani na wengine shetani hana haja na wao, kwa sababu he has settled them. Shetani ashaingia kwako akakumaliza. Sasa wewe hautapitia vita, wewe ni mtu wake. Wewe hauna vita, hakuna shida utaona. Wewe wokovu yako iko katika mteremko. Kitu ya kwanza huwa naambia watu, ukitaka kujua umesimama vizuri, angalia maisha yako kama iko na shida. Kama hauna shida, hauna mateso, matatizo, something is wrong in your salvation.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe saa hii unaomba, Baba niondolee milima na mabonde. Baba funika hiyo milima. Huyo shetani ameinuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Testing ya kwanza, mtu akiwa na malaria, symptom ya kwanza, appetite ya chakula hakuna. Mtu ambaye amesimama ako na Mungu, symptom ya kwanza ni majaribu na mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye ameokoka vizuri, mtu ambaye anabeba Mungu, mtu ambaye ameitwa na Mungu ni mtu ambaye anapitia shida. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi zingine mnakulanga samaki. Tukimaliza kesha, kaa chini, chunguza wokovu yako. Kuna mahali umeingiana na shetani mkafanya urafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie siku ya leo, unaweza ukakuja kanisani ukaahidi pesa na ukatoa. Unaweza ukatoa fungu la 10. Usiwe danganywa ati ukitoa fungu la 10 shetani hata wewe kufahamia, hata kufahamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akifahamia sasa ndio utaanza kulaani Mungu. Naanza kumlaani kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nimekuambia symptom ya mtu ambaye ameokoka ni shida na majaribu yale huwa tunapitia. Ndio huwa nakwambia napenda shida sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maombi unaweza ukaomba badala ya kuona miujiza ukaanza kuona matatizo, ukaona shida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ule ndugu alikuwa anahubiri kwa mabasi, anahubiri wale watu ambao wako ndani, wako pale ndani ya mabasi. Siku moja kukakuwa na agent, wale watu wa kuangusha magari. Ndio nimekuambia uliokuwa Christians, kuna anga hatutaingia, kuna mahali hatutaenda. Yule ndugu akawa ni single, ana gari, sio bishop, sio apostle, sio prophet, but that man carried power. Alibeba kitu cha Mungu ndani yake. Akawa akahubiri kwa gari na akaingia kwa ile gari akawa anaenda na wapendwa. Sasa kule ndani ukakuwa na devil worshiper, kule maangel wa kuangusha, wa kucause accident. Gari kienda aangushe gari. Unajua mara mingi huwa watu wanasema gari imeanguka, sijui ikafanya nini. Watu hii ilikuwa kwa zile zilongo na ina abiria haja. Dereva anasema nilichunga nisiue abiria na ina mtu ndani. Tunaongea mambo ya gari inapofanya accident. Gari ikifanya accident, gari nyingi huwa dereva, huwa mapepo huwa inaingia katika akili za dereva. Ama zinaenda zina disconnect brakes. Dereva anakanyanga brake ina fail. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ule ndugu akiwa ndani ya ile gari, mapepo yakajaribu kutoanisha brake. Walikuwa wanataka kuua mtu kwa ile gari. Yule brother ako pale amemaliza mahubiri, amekaa tu mahali amelala. Akasikia something is wrong. Kuna kitu kimeharibika. Wakati hiyo gari inaenda hivi inayumba yumba, akasema in the name of Jesus, ile gari ilisimama. Haikuanguka. Wakaitana mkutano kuzimu, akauliza kwa nini hiyo gari haikuanguka? Kwa nini mtu fulani hakufa? Wakakaa wakachunguza, wakasema kuna kijana, yule kijana wa kuhubiri ndiye amefanya hiyo maneno. Wakafanya mkutano siku moja ili wamuue ule kijana. Kwa nini nakupa story kama hii? Nakupa hii story nikupatie tofauti ya Mkristo ambaye anakaanga katika warmness, anakaanga katika warmness, mahali ambapo kuna joto. Mkristo ambaye anapenda joto. Tumeambiwa kutoa sadaka ikubalike na Mungu, hautoangi ukicheka. Huwezi kutoa ukicheka. Mimi nashangaa hata kanisani utaona watu wanatubu wakicheka, mtu anatubu akiwa kwa simu. No, that is not repentance. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaambiwa ya kwamba Mungu anayajua matendo yetu. He knows our works. Anajua wokovu wako, anajua mahali umesimama, anakujua wewe ni mtu aina gani. Wapendwa, kuna watu wanatungojea. Kuna watu wako na kansa. Saa hii kansa inaua watu. Saa hii kansa sio ile miaka ilikuwa inashika matajiri peke yake. Saa hii watu wengi wako na kansa. Kansa inashika, nasikia wamama wako na kansa ya matiti, unasikia mtu ako na kansa sijui kwa jicho, sijui ako na kansa ya maini, sijui ya damu ya wapi. Ni ugonjwa ambao umelemea madaktari na wanangojea, they are waiting for somebody. Wanangojea mtu ambaye, wanangojea wana, wanaitwa wana wa Mungu watokee ili waweze kuwasaidia. Nilikuwa nasoma ushuhuda mmoja wa mhubiri mmoja wa miaka ya zamani 1930 something, alikuwa anaitwa Oral Roberts. Jamaa moja aliletwa katika mkutano wake. Ule pasta mzungu alikuwa anahubiri. Wakati mtu anakuja ni mgonjwa, alikuwa anakupiga ngumi moja. Pa, anakupiga punch. Jamaa aliletwa akiwa na kansa ya tumbo.
Jamaa amebebwa, ameisha, tumbo imefura. Alipoletwa na madaktari kwa Oral Roberts, amelazwa kwa hospitali, madaktari wakafika mwisho, wakamwambia, "Mister, sir, huyu mgonjwa tumeshindwa, amesema ule mgonjwa alikuwa amesema, 'Take me to Oral Roberts Ministry prayers.'" Akapelekwa pale. Alipofika madaktari wakaelezea Oral Roberts alitoka kwa madhabahu akampiga, hiyo tumbo ilikuwa imefura, ngumi moja pa chini. Alipoamuka aliamuka tumbo ikiwa normal. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo ndio siku moja nikakwambia kanisani ni kanisa la leo, ni kizazi chetu ambacho tunatengeneza welfare ya kanisa. Utakuta kanisa iko na chama ya mazishi, kanisa la fulani, kanisa mahali fulani wako na welfare, wametengeneza welfare, wachangiane pesa. Wanasemanga mtu akishikwa na jambo, mtu akifa wakamuzike. Kanisa la Matendo ya Mitume, they never had warfare. Hawakuwa na warfare, hawakuwa na chama. They were praying, walikuwa wanaomba, mtu akifa wanaomba, wanamfufua. Lakini siku ya leo tunaambiwa tuingie katika welfare, na pasta wenu ndiye anakuwa chairman wa hiyo welfare. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sisi zote we don't have faith, hatuna imani tena. We are weak. This is one of the weakest generation because we don't want to pray. Hatutaki kuomba. Wana wa yani viumbe vinangojea, viumbe the creation, watu wanatugojea pale kwenu nyumbani umetoka, watu wanakungojea, wanangojea wakaone, wanangojea waone Mungu ndani yako, wanangojea ule Mungu unabeba, wanangojea kuna kitu ambacho pale kwenu kimelemea watu. Siku ya leo kama utaamua kuwa moto, uamue kubeba kucarry power, useme kuanzia leo I will carry power. Na I tell you today mambo itabadilika. Kuna mtu namsoma anaitwa Samsoni. Samsoni alikuwa anafungwa na kamba, na anapofungwa na kamba anakata zile kamba. Lakini leo utapata Wakristo wanafungwa. Wakristo, Mkristo amefungiwa pesa zake, hana pesa. Mkristo amefungwa, amerogwa, amewekwa vitu kwa tumbo, amewekwa nywele kwa akili yake, amewekwa vituko, vitu, amerogwa, akawekwa vitu. Kwa sababu gani? Because we don't carry power. Mkristo ambaye atabeba moto, kuna vitu asiwezi kukaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo haiwezi ikamfanyikia. Kuna vitu ambazo zikitumwa hazitampata. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo madogo haitakupata kishetani. Kwa nini Yesu akaingia kwa hekalu, akaingia kwa ile boat, aliingia kwa kile chombo, na walipokuwa wanavuka ile ng'ambo ingine, Yesu alienda kule chini na akalala. Kwa nini Yesu hakulala kwa sababu amechoka? Yesu hakulala kwa sababu hana uwezo. Alilala kwa sababu anajua he is in charge. Kwa nini leo tuko na wasiwasi? Kwa nini leo wewe umeokoka na unaishi na wasiwasi? Unaishi na wasiwasi, unaogopa ogopa, unatishika tishika kwa sababu hauna uhakika. You are neither cold, you are neither hot. Wewe umeamua kukaa neutral. Mkristo ambaye amekaa moto ama baridi, mahali utaamua kukaa katika moto, hautakuwa Mkristo wa wasiwasi. Petro wakamwita Yesu akamwambia, "Master, Bwana, amuka, kwa nini unalala tukiangamia?" Yesu akaamuka mara moja. Alipotoka kwa usingizi alikemea ile dhoruba na ikatulia. Siku ya leo, kwa nini tuko na wasiwasi? Kwa nini tuko na shida? Kwa nini kuna mambo yametulemea? Kwa sababu Mungu anasema anajua matendo yetu. Hatuko moto na hatuko baridi, tuko pale neutral, tunakutana tuombe. Kwa nini huwa mwokovu? Kuna yale makanisa inatoa mapepo. Kwa nini wanatoa mapepo kila Sunday? Wanatoa mapepo Sunday, Sunday watatoa mtu mapepo, Wednesday mapepo. Utaona wameandika ratiba. Wednesday tunatoa mapepo, Friday ni siku ya deliverance ya mapepo, Sunday tunatoa deliverance. Ukibomoa madhabahu, lazima ujenge madhabahu ingine. Kama hautainua another altar, ile madhabahu ulibomoa, devil andiko anasema don't be ignorant, tusipuuze hila za shetani. Wakati umebomoa mapepo, mapepo imetolewa ndani yako, build a prayer altar, jenga madhabahu ya kupigana na ile madhabahu imetoka ndani yako. Shetani atakuja angalie, mapepo itachungulia, itaona an altar standing.
Kwa nini hayo makanisa yanatoa mapepo from Monday to Sunday? Kwa sababu hawana altar, wanabomoa madhabahu na wajengi another altar. Gideoni akaambiwa na malaika, bomoa madhabahu ya baba yako na ujenge madhabahu ingine ili ukashinde ile madhabahu ya baba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakristo sisi ni watu ambao tunabomoa madhabahu na hatujengi madhabahu ingine ya kuomba. Wakristo generation, kisasi ambacho tuko ndani yake ni kisasi ambacho kimechoka, ni kisasi ambacho kiko na udhaifu, kisasi ambacho kiko na excuses. Siku kama ya leo ni siku ya maombi, lakini utapata watu wengi hawaendangi kwa maombi. Ngojea siku ya harusi ikitangazwa, watu wanaingia ndani na nje. Weka prayer program. Siku ya sema tutakuwa na maombi, tutakuwa na siku ya maombi. Watu watakaotokea pale ni watu wachache sana, kwa sababu shetani, devil fights prayers. Kwa nini shetani anakupinga usiombe? Maana anaogopa ukiomba you will stop him, utamsimamisha. That is why anakataa ukiomba. That is why asubuhi ya leo Roho wa Bwana anaongea nasi leo. Hamua ukue baridi ama ukue moto. Wokovu ya kukaa pale katikati wachana nayo. Hiyo wokovu itakuumiza. Hiyo wokovu will be a victim. Hiyo wokovu ya kukaa neutral utaumia. Amua leo, sema ya kwamba wewe umeokoka na wewe lazima utembee na nguvu za Bwana. Unajua kuna swali moja watu waliulizwa, wakaulizwa nani anaamini Yesu akija saa hii ataingia mbinguni? Washirika walianza kumwambia pasta, hapana, hiyo swali hatuwezi kujibu. Kwa sababu gani? Kwenda mbinguni ni siri ya Mungu. Wakaanza kusema hakuna mtu mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua maandiko yanasema katika Mithali ya kwamba life and death is in the power of your tongue. Uhai na uzima ziko katika kinywa chako. Siku ya leo maandiko yanasema tena katika Ayubu, you shall decree a thing and it shall stand. Utapitisha mambo na yale mambo yatafanyika. Yatafanyika kwa namna gani? Kwa nini leo watu wanataja Yesu, Yesu, Yesu na hakuna kitu inafanyika? Kwa sababu gani? Kwa sababu wale watu wanataja Yesu bado tuko kwa giza, bado tuko kwa shetani. Ukiamua leo ubebe genuine power, genuine power of God, ubebe nguvu za Mungu za kutosha, wewe mwenyewe ukuwe ni fire. Na kwambia siku ya leo, you can mention the name of Jesus, utatamka tu jina la Yesu na hautang'ang'ana. Leo tunatamka jina la Yesu. Mara ngapi umeona watu wanatoa mapepo? Mtu amepanga, tunasema in the name of Jesus, tunaachilia moto na mapepo inakuangalia, kwa sababu kuna anga ambazo haujafika. Yesu alikuwa anaangalia mtu ambaye ako na mapepo, anamwangalia tu na macho, mapepo inamtoka. Pasta mmoja alijaribu kutoa mapepo akiwa mzinifu. Pasta analala na wasichana, akajaribu. Unajua deliverance. Sa deliverance ni kitu ambacho watu wanazoea. Hiki kisasi tuko nacho ni kisasi ambacho people are living in experience. Watu kuna watu ambao wako katika madhabahu. Ukisoma Wafalme wa Kwanza 13 mstari wa kwanza unasema ya kwamba kulikuwa na nabii wa zamani na kuna nabii mwingine alikuwa ametumwa na Mungu. Ni kama kisasi tuko nacho. Kuna manabii wa zamani ambao wanaishi katika experience. Hawataki wale watu ambao tuko saa hii watokee with a new manifestation, with a new revelation. Wanataka kuzima generation ya saa hii. Sio watu wabaya. Soma story ya Eli. Eli alikuwa ni mtu ambaye ni kuhani, ako kwa madhabahu, lakini hakuweza kukemea vijana wake waache dhambi. Na Eli akawa ako pale, hataki mtu mwingine akae katika madhabahu, hataki mtu mwingine atumiwe. Kumbe Mungu alikuwa amekwisha fanya replacement. Eli ni kama wale manabii tuko nao siku ya leo. Saa hii wale vijana tunahubiri tukitokea na ufunuo, wazee wa zamani wanatokea na experience. Wanakuambia wacha, wacha, wacha kimbelembele bwana. Mimi niko katika ministry 50 years. Nimehubiri 60 years. Hii mambo unatuletea ni mambo gani? Kwa sababu gani? Kuna wazee wa zamani hawataki kuwa outshined, hawataki kushindwa na vizazi ambazo tuko saa hii. Hawataki washindwe. Sasa ndio wanatatiza, ndio tunawaita wazee wa dini, ndio wanaitwa dini, na ndio wanatuletea shida, na ndio wanasema pastor, ndio wanaitwa kule State House, wanaenda wanapitisha sheria, wanaambiwa tu na rais, nataka tufanye kanisa nini? Tunataka kuanzia leo tufanye regulation. Mackenzie kama angekuwa na diploma na degree angeua watu. Na I want to tell you today, Kuingia katika udevil worshiper hakuna degree wala nani. Mambo ya kiroho haina degree wala nani. Unaweza ukapata mtoto mdogo anaweza akapotea ukimwangalia, anaweza akaangusha gari, anaweza akakunywa damu yako kwa umekaa, na unaambiwa pasa akuwe na degree. Degree ni ya kukusaidia kusoma akili za watu, kukaa na watu kimwili, lakini kuna anga ambazo ziko haya ambazo hautaingia na degree. Hao ni wazee, hao ni manabii wa zamani. Biblia inaongea juu ya two prophets na tuko na manabii mara mbili. Manabii wa zamani wanaitwa State House. Wanaulizwa tufanyaje? Regulate kanisa, kanisa ikuwe na account, pesa zote zinaingia pale, sijui kuwa na nini, kwa sababu watu wa dini huwa wako na pesa, wanalipwa, wanatumiwa pesa na wazungu, na wale hatutumii pesa na wazungu tutafanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani kila masaa anajaribu kungepatikana watu ambao wataokoka wasimame kama Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego. Wale ni watu ambao hatujaambiwa mambo ya diploma, mambo sijui ya masters, but they were men who carried power. They were men, walikuwa ni watu ambao walibeba nguvu za Mungu. Wale si watu ambao wako na historia ya masomo. Mtu kama Esther hakuwa na historia, hakusomea urembo, hakusomea beauty, aliomba tu, aliingia katika ibada, akaomba apate favor. Hakusoma apate diploma. That lady prayed, akapata favor na akapenya katika milango ambayo ilikuwa imefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanatuambia ukue moto ama ukue baridi, mambo ni mawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wokovu ya kukaa hapo neutral haitakusaidia. Ndugu yangu, dada yangu, siku ya leo, a part-time Christian cannot defeat a full-time devil. Huwezi kushinda. Wewe mtu wa kuokoka siku moja, unaokokanga Sunday peke yake, kuna mapepo hautashindana nayo, kuna mapepo hautayaweza. Fanya Monday, Tuesday, kila siku ifanye siku yako ya kanisa, ifanye siku ambayo umeomba. Make it a day to walk in the power of God. Na wewe utakuwa mtu wa tofauti. Unataka tofauti katika maisha yako. Kwa nini sisi tunatembea with confidence? Tunatembea na uhakika ya kwamba no demon, hakuna pepo inaweza ikatuangusha. Ni huwa unaingia katika akili zako. Unajua mtu akivuta bangi, huwa bangi inaingia katika akili za mtu na inamchokora, inamuonesha mambo ambayo hayako. Anaanza kuangalia watu, anaona ni kama wandundu. Anaona hii ni nyumba kubwa, hii ni gari inakuja, anaona ni baiskeli anataka kushika. Na wewe mtu ameokoka, lazima usome neno la Bwana, uombe na uweze kuingiza hiyo mambo ya kiungu katika akili yako. Kwa nini Yesu alipoitwa katika Yohana 2, katika John chapter 2, ameitwa wakati divai imeisha na harusi inaendelea, haikuisha, haikuahirishwa. Yesu aliwaambia wachote maji wajaze zile nyungu. Hakuomba. Yesu, mambo yote yale yote Yesu alifanya kwa Biblia, Yesu hakuyaombea. Alikuwa ananena peke yake. Alipokuwa anakutana na wagonjwa, alikuwa anawaambia nenda na umepona. Saa hii tukutane na mtu ambaye ako na mapepo, tutaruka, tutaruka, tutapigana mateke, tutamtupia maji, vitambaa, makoti, viatu. Kwa sababu gani? Kuna anga ambazo hatujaingia. Yesu alipokuwa anakutana na mtu ambaye amepagawa, alikuwa anamwangalia, anamwambia pepo toka ndani, na pepo inamuondokea. Siku ya leo you can walk with confidence. Unaweza ukatembea na ujasiri, unaweza ukatembea mtu mama mzee umeokoka, unaweza ukaamrisha ukasema pale kwangu kwa nyumba hakutakohoa mtu, hakutakuwa na mtu atalazwa hospitali, hakutakuwa na magonjwa, na hiyo inakuwa ni sehemu ya kwako. That is why mara mingi wale watu wameokoka na wanajua Biblia, hata ukiwa na magonjwa hauombei uponyaji, unamwambia Bwana asante kwa sababu ya uponyaji. Thank you. Wakati watu wamekaa zaidi ya 5,000, chakula, mikate, tusamaki, hakuna chakula, hakuna duka. Kuna mambo unaweza ukafika, hauna nafasi ya kuomba, huwezi ukayaombea. Utasimama na ule Mungu ambaye unajua. Yesu alichukua ile mikate na samaki akainua juu na akashukuru na akaambia mitume wapeana. Watu walikula mpaka wakaregesha. Leo unaona Mkristo wakati ameingia kwa shida ndio anakuja kesha. Wakati mambo imeingia imekusumbua ndio unaanza kufunga na kuomba. Pastor, Bwana asifiwe. Unampigia pasta saa 5. Nilikuwa nakusema hivi, huku kwako kumeharibika, usilale leo pastor.
Ati pastor asilale, wewe ulale. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ambapo umeingia kwa shida, jifundishe. Hayo sio masaa ya kuomba, ni masaa ya kumwambia Bwana asante kwa sababu vita umekwisha zimaliza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Wakristo, kizazi ambacho tuko nacho, pastors wale tuko nao katika madhabahu wako na pressure. Pastor ako na ulcers, pastor ako na diabetic, ameweka dawa pale. Akimaliza ibada anaenda anakunywa dawa za sukari, za pressure. Hizi ni ugonjwa nyingine gani? Anakunywa zote, ako na mashindano, anajidunga ya asthma. Ni pastor wewe. Kwa sababu gani? Pressure. Mambo ni mabaya. Lakini Yesu wakati mambo inaharibika anamwambia thank you Jesus, thank you Father, because when I pray, wakati naomba huwa unanisikia. Yesu alipofika kwa Lazaro na ni shida kubwa, we mtu amekufa na akazikwa siku 4, umeitwa uende pale, utaanza na nyimbo za kuabudu, utamwambia njoo niwekee worship ile kidogo, utaenda pale nyimbo kama 10, uite worship experience, uweke worship experience, worship night, mkeshe pale muombe na yule mtu atafufuka. Lakini wakati Yesu anafika kwa Lazaro, siku ile ananuka kwa kaburi, alisema thank you Jesus, thank you Father, asante kwa sababu nikiomba unanisikia. Na akamuita Lazarus, tokea, na Lazaro akatokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka siku ya leo ukaweke katika spirit yako, katika roho yako ya kwamba sio lazima mimi wakati shida zimechacha huwa sifungi. Wezi nipata nafunga. Hata ndio masaa mengine huwa nafunga, lakini kuna shida huwa napatana nazo. Si nikiangalia nione hizi zimenishinda, zimenilemea, naanza kukula kama nguruwe. Na kulala naenda nilale tu kama nilale tu kabisa. Kwa sababu gani? Kuna maombi, invest in prayer. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu kwa nini wewe unaweka pesa bank, unaweka kwa M-Pesa, unaweka kwa inaitwaje ile unatoa kwa M-Pesa, unaweka wapi? Mshwari unaweka huko na ingine una lock safe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini watu wanafanya hivyo?
Amen.
Wana save baadaye watumie. Siku ya leo you can save in prayers. Unaweza ukaomba na ukaweka akiba. Wakati shetani ameinuka, ukasimama na ukamwambia Bwana asante kwa sababu vita vimeisha. Asante kwa huyu mtoto ambaye ni mgonjwa, asante kwa sababu vita tayari vimeshindwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikimalizia yule dada, siku moja nikakupa ushuhuda. Dada moja ni Sunday ya kwenda kanisani na mtoto amekufa usiku, akafa kabisa, akafa. Mama akupiga nduru, akulia, akupigia pasta simu, ati pasta huku kumeharibika, mtoto ni amekufa. Dada alirauka kanisani akapata vyombo vimefungwa, akashika microphone, aliacha mtoto wake amemfungia kwa nyumba na akaenda kanisani. Siku hiyo aliruka, akaruka, akaruka, aliongoza praise and worship. Wakati ibada imechacha, moto umeshuka, pasta wakaona watu kwa mlango, watu wamejaa, wanasimamisha ibada, wanamwambia wewe pasta, pasta mbaya sana. Pasta akauliza shida nini? Wewe pasta unaambia wamama wafungie watoto kwa manyumba. Pasta hakujua kitu gani. Mama akauliza kuna nini? Akasema huyu mama anaongoza nyimbo, ameacha mtoto kwa nyumba analia, tumevunja mlango, tumetoa mtoto. Mama akapiga nduru zaidi kwa sababu alimwacha ndani ya nyumba amekufa, hakulia, alienda kanisani kupiga kelele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini mwokovu ambaye unakaa katikati, neutral, hauko baridi, hauna joto, kitu kidogo, mafua tu. Nasema wapendwa, asingeweza kufika ibada. Kuna watu walifiwa wakaacha maiti, mwili, mtu amekufa kwa nyumba na mtu anatoka kwa maana anaenda madhabahuni na amevaa sura ya kazi, anasema hiyo mazishi imeahirishwa, hiyo mazishi haipo tena katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku leo unaweza ukatembea. Unajua Mungu hatumii pasta peke yake, anatumia kila mtu. Kizazi vizazi vinangojea vione vile wewe watu wana wa Mungu vile watatembea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pale kazini, pale kwa ploti mambo imeharibika. Wakianza kulia usilie na wao. Watu sasa wakisema Kasongo mwizi, ameiba, amekula. Don't talk that nonsense. Waambie msaada wangu unatoka kwa Bwana. Sisi tunapiga kura na tunawaondokea, maana tuko duniani. Romans chapter 13 nasema tutii walio katika mamlaka, wakipora pesa shauri yao sio shauri yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unapata hata mapasta. Sasa hivi kuna mapasta wa ODM, wa UDA, wa Wiper, wa Sikiza Ground. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngojea tu siasa ianze. Utaona hata kuna mapasta wanasimama MP, Sijui nini. Hii ni kazi ya washirika wasimame. Pastor kaa kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio utaenda huko uibiwe. Utuambie Mungu amesema nitapita na uende uibiwe. Maana kule watu wanaibiwa. It doesn't matter una mafuta utaibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Muulize tu simu hivyo vile alifanyiwa. Bwana Yesu alitoka na mafuta anointing. Lakini kile kilimpata. Alikutana na watu wa ODM na PNU. Bwana Yesu asifiwe. Kule hakuna mafuta, mafuta ni kwa madhabahu, my brother. Bwana Yesu, mafuta huwa kwa siasa huwa hakuna mafuta. Mafuta ni hapa kwa madhabahu peke yake. That is why utapata watu wanataka kwenda kumanipulate, kutumia mafuta. Ndio utaona pastor ako normal nyumbani, lakini akikanyaga kwa madhabahu is very different. Mafuta huwa inatumika kwa madhabahu. Tukifika kule nyumbani we act normal, tunaingia tunakula na watu, tunaongea na watu. Lakini hiyo mafuta umeona watu wanakupigia makofi. Hatunasema hii Kongowea sasa naona nimehubiri crusade watu wanajaa Kongowea 001. Naingia ugavana nishindane na Jicho Pevu. My brother, Jicho Pevu atanipiga darubini. Nitaibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaanza sasa kuambia washirika waandamane, waandamane, badala waandamane wabomoe madhabahu za mapepo, wanaandamania pastor wao ameibiwa kura. Ngoja wewe, ngoja 2027. Kuna washirika wataandamania pastor wao ameibiwa kura. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu anatafuta leo washirika ambao tutaandamana kwa sababu tuko tayari, tunasema Mombasa for Jesus Christ. Hao ndio Mungu watu wanatafuta. Simama tu na miguu yako. Nataka tutumie hiyo masaa tukaombe.